Ushaifukuzwa? Anza mimi, ushaifukuzwa?
Unaniangalia nini?
Sasa acha nimwangalie.
I'm talking to you.
Ah ah, wewe don't touch me.
Ushaifukuzwa? Ushaifukuzwa?
Bro, unataka kunipiga?
No. Ushaifukuzwa?
Unataka kunipiga mimi?
Ushaifukuzwa? Shut.
Ah, mkubwa
Unataka kunipiga?
Wait.
mwache tu asikuwe dramatic tu tublemiwe.
We,
Huyu ni dramatic.
unataka kunipiga?
Okay, fine.
The fuck?
Wait.
Mamangu hajai nipiga, unataka kunipiga?
Dumbistic piece of shit. Ni aje mzito? Si mtusaidie na hii project yetu mazi. Hatuna noma sisi. Mko fine? Ustroll stroll. Niwaulize ni are you fan of TikTok ama nini?
Hi.
YouTube ama kitu kama hiyo?
YouTube, not really.
Huh?
But I try TikTok kidogo, but miss, I'm an upcoming content creator.
Oh,
Nimejaribu kidogo kidogo.
ikashindikana.
Haijashindikana.
Huh.
Nile like I'm just trying bado. I'm not
Doing what in particular in content creation?
TikTok. Sasa unajua TikTok kuna kudance, kuna kulip sync.
Oh.
So based on YouTube, I don't know anything about YouTube.
Do you know any of these faces zenye unaonaona hapa?
Not really.
Ai, na we ni content creator aina gani ka hujui watu kama hawa surely?
Familiar with any. Si ndio nakwambia TikTok. TikTok.
Hata TikTok these faces are funny.
Ah,
Ujaona mtu kama any of us hapa?
no. But I know some of my friends which are content creators.
Oh,
Niko na mabeshte wenye ni content creators, by the way.
kama utujui bado you have a long way to go.
Wow.
How many followers do you have on TikTok?
Ah, yeah. Okay.
Ama you and your guy only? Ni your guy. Niache mzito lakini.
Yeah.
Fiti fiti.
Do you support mama ama si mama? Na kuwekelelea mama si wako jameni.
Maybe unamwekelelea. Hebu ajibu.
Ni mama.
Atuambie.
Ah, yeye ndio mama.
Oh, ni mama. All the congratulations mama. Sasa nikuulize uko na followers wangapi apart from bwanako?
Ai.
Ama hata yeye akufollow?
Okay,
Watu ni kusaidiana, unajua hata mimi niko hiyo field. You never know where we can help one another maybe.
okay. Baby yeye hapendi vitu za kamera sana. Umenifollow, babe?
Umemfollow?
Umenifollow?
Mwambie tu kweli.
Na niambie tu kweli, umenifollow?
Hata kaa inamuuma.
Nimekufollow.
Umenifollow. So mimi
Ah,
Best friend hizo mambo.
sina wengi.
unapenda content yake?
Hi babe.
Ah, napenda, napenda,
Too much truth.
Hata nod tu.
napenda, napenda.
Unajua kwa nyumba ukinyimwa kwa nyumba mimi sitakuwa.
Hey.
So mimi ukisema upendi, I'll not be part of it lakini.
Eh, nod tu, just agree.
But you guys are fine.
Yeah, we good.
Okay. Let me show you part of our job. Nimeona tu nikasema why not? Unajua sisi content creators it's not bad to no, YouTube sana sana.
You based on TikTok pekee ama?
By the way, I love it on YouTube.
Oh, sasa unaona ndo maana sijai kuona cause mi ni mtu wa TikTok.
Oh, you don't even TikTok our videos ziko huko.
I've never focused on YouTube per se.
Wewe tafuta tu mtu mkonde shingo refu kama yangu. You will probably find me there. So niwaonyeshe it's good.
Ah. Okay.
This is our name. We trying, we're not bad, man. We're not bad.
Hey, hey, this is not trying.
Trying, we trying.
This is good.
We trying.
This is good.
Tunang'ang'ana tu.
Damn.
Oh, you.
So, genre yenu ya content ni?
So unaona tu ni watu wawili wawili.
Oh, okay.
It's a family content.
Uh-huh.
Sana sana si upenda watu wawili. That's why tumewasimamisha na si watu wengine because we love sana sana kuongelelea about relationship.
Damn.
Because many people live in denial.
Oh.
Mapenzi imeshinda Gen Z sana sana. So we really try to educate them to see, tunajaribu ku reduce the number of divorce na divorcees.
Oh. Mm-hmm. Damn, that's good. That's good.
Now we are trying pia deadbeat dads pia tupendi.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ah, so pia hao mnawa expose.
Mkubwa uko na mtoto wa kando pale. Una expose juu ukikataa wanakuona kwa kamera siku moja watakusema.
Uh-huh. Eish, 58K views.
Ah.
Damn.
We are trying, we are trying.
Yeah, that's good.
Tunang'ang'ana. Kwanza mni subscribe as we continue with the conversation nikiwaelezea more and more and more.
Mm.
So we try sana sana to work on relationships sana because things are fucked up.
Mm-hmm.
People are more fucked up at.
That is very true, yeah.
So we try to encourage them.
Mm. Mm.
Because watu wengi live in denial. Tunaweza like today you're walking with her. Hakuna something painful like you invest your time on someone na kupendi.
Mm. Kweli, kweli.
Mi upendanga tu mtu anakuanga frank. There are so many people who are with their partners for the sake ama when it's convenient. Maybe uko na yeye because uko too single.
Mm.
Ama there are so many men who misuses women.
Oh, mm.
When they are poor, the type of ladies they date. When they are rich, they change.
Mm.
Like a man without money, you can never know. Sisemi wewe, me, I don't even know. But I hope you are genuine.
Kwani umemwangalia tu ukasema tu babe wangu akai pesa?
Like unaona most of times men na women ina happening hivi.
Eh. Eh.
A true character of a man is defined when he has money. A true character of a woman is defined when that man has no money.
I think that's a perspective Yenye ni ya kila mtu. People have different perspectives about that.
No, unajua time when a man doesn't have money, ana tolerate anything.
Si zote.
Time ako na pesa ndio sasa anaanza kukuambia unajua hatukuwa na pesa. Ilikuwa
Mi naku
you want to challenge me?
I'm objecting that.
Ni object hapa dakika moja nisi block gari. I want to see that.
I'm sorry, but I'm very argumentative.
Napenda argument, napenda mkubwa, sorry tumekuharibia program, but unampeleka, nataka tu kuget point.
Yeah, so itabidi tu.
Kwanza niwashie kamera, I want to get point yako.
Eh.
Aya, argue it, bring it on.
So we unasema a man without money?
No, a man's character is defined when he has money.
Uh-huh. With money?
That's his true character, when he has money.
Not really. Can I give you uh-huh.
A woman's character is defined when that man has no money. Si ndio, Eriko? Is my chief advisor. So could you be close to?
A woman's character is defined when that man has no money.
Yeah.
Hiyo nimekubali. But yeah, a man with money, hiyo ndo nimeobject.
So unaona, no, a man with money, that's when a man chooses his own taste. Si ni ukweli? When he's poor, mwanaume akiwa tu ako poor, yule mwenye amemkubali ndiye anakubali.
Hey. Damn.
Nasikia wewe ulinikubali bila pesa, akipata pesa anamwacha.
Sa kama mi nikikupea story yangu na ikwe okay.
Bring it on, bring it on.
So when I was in, now pia summary. I'm just giving you a summary so that I can object that point.
Bring it. Thank you.
So when I was in first year at the UON. So unajua first year nimetoka Kisii. Na jamani ndo nimekuja Nairobi. And I
And that's a lot, that story looks painful.
it's not.
Ukitoka umetoka tu Kisii, bro, you no, exactly, but it's okay.
Kisii kuko sawa, kuna mandizi tamu. We, don't play. Yeah, so and he was in fourth year, I guess, right? Fourth year, si ndio? Bado sijui Nairobi vizuri. I'm not well off, nimekuja kusoma. He himself was studying as well. He was not well off, he was studying. So you can imagine alini approach your time.
You took advantage of a naive girl.
No, he didn't.
And
Akakuja and we hit it off. And it wasn't something that unaweza sema vile wanaweza kuja wanadanganya fresher per se, because it took me like 6 months kukubali that this guy.
Bro, kwa nini vibes haukuwa na 6 months? Kwani ni medicine?
Miezi 6, half a year.
Yo bro, ni vibes, okay.
Ati ni medicine.
Ah, si vibes.
So
6 months bado fresh na kuweka bana.
the same same guy, usikie story yangu.
Huyu jamaa ako down, si ndio? Ah, sawa. Same same guy.
Wacha kunini. Sasa the same same guy akanichukua, and nilikuwa na ka hostels back then, so unajua ni fresher. So yeye pia alikuwa ame rent ka bed sitter kake, and I'm not joking, like I swear tulikuwa tunakula KDF na turungi. I swear, I'm not even playing, I'm not using it as an example or anything.
Hey dear.
Like it was just not as easy. You know, campus life is not easy. Sasa nimemaliza, I'm done with school, he's done with school, he's working. So and here we are right now. We have like a small kid and yes, a baby boy, a baby boy, a very beautiful baby boy.
You have a kid? Ni flat tummy. Jamaa alikuwa tu insecure. Aliona tu maliza campus amekupatia ball.
Ah, my God.
Alijua sasa hapa ndiye atapata the real G's.
The same same guy mwenye tulikuwa tunakula naye turungi na KDF ndo sahii tuna invest pamoja. So I think that perspective ya no money sijui ndo ana.
Wow. No, you still not sure. It may change anytime. A man anakuacha hata na mtoto.
No, I don't think so.
Men are heartless.
Hapana.
Your man, your man.
Angekuwa kuchange, angekuwa amechange, angechange hizo miaka 4 zenye nilikuwa shule.
Which man? Which man?
Si watu, I was approached by many people, by the way. He's not the only one. And siwezi sema wote walikuwa poor.
Maybe pia anatoka Kisii. Unajua sasa there are some fact.
Not really.
Maybe kuna pale ameshinda nao wanaume hatuwezi.
Ah.
Hapana, yeye si wa huko. Yeye si wa huko.
Sasa bro, congrats basi. Kama
Yeah, like
Thank
bado unakaa ulikuwa chopi.
okay, siwezi kataa relationships zingine, hiyo perspective yako inaweza work kwingine. But kuna kale ka 1% kenye some people are just genuinely good. They're just genuinely nice.
Yeah.
You can start together, muendelee, mujigroishe pamoja.
Okay, unaona what I was meaning, you are very right. Na hata yeye nataka tu utusupport hapa. Tukisema statistically ama tukisema generally, it's just the general form. There's always the unique people. There's always 2%. Even those women, character when a man has no money is not applies to all women. There are different ones. There are women, even with your money, they tell you, no, that's not, I don't want you.
True, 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 true. Yeah, kweli.
Their man, no. So hizi ni exclusive.
Yenu ni different case. It's a different story which is interesting.
Kweli? Very.
Why her and not every other person?
Actually, I chose her because like mimi before mara ya kwanza nikimapproach ile she was just cool, dem hakuwa na mambo mingi. So hiyo time alikuwa first year and me was about finishing that na to clear the semester.
To clear. Ama wewe ulitake advantage. Ni fourth year unaenda kufanya nini kwa fresh bana?
No, no advantage. Ingekuwa advantage, ingekuwa
Kwa tu serious.
Oh my God.
advantage, ingekuwa advantage.
Wewe mafourth year wamekukataa ukaenda kuchukua first year.
Hiyo time venye nilimapproach alikuwa first year, first year, si ningemchukua hiyo time.
Yaani mbona ukuchukua third year?
Eh, si angenichukua hiyo time.
Hiyo time nilikaa hata almost
Alikaa, si nimekwambia it took 6 months.
Sema ulikuwa
6 months.
Six.
unamnyima, si ati 6 months.
Ah.
Mbona
Oh my God.
Sikunyimana.
unakuwaje patient for 6 months bro na fresher hata kama ni mistari bro.
Ah,
Kwani unataka kusema nilikuwa nakaa aje?
Fresher tukienda sana ni 3 days.
Jesus Christ.
3 days.
Ni 3 days ulikuwa busy, maybe ulikuwa busy.
Okay, hiyo time mi nilikuwa shule, nilikuwa almost hiyo
It should be 3 hours.
Damn, are you serious?
sunelewa hiyo 3 hours.
Yeah, with good vibes.
Eh.
Good
Ama ni
Basi mi
vibes nilikuwa nazo aska, but sasa ni ile pia mi nilikuwa naishi mbali kidogo na penye yeye alikuwa anaishi hostel za
1 hour. Sasa
nilikuwa nakaa hostels.
shule, mi nilikuwa nakaa mbali na by then nilikuwa bado na
wewe ni nishako write off of vibes ndio ilikulemea 6 months bana unafanya course. So ulikuwa una play hard to get ulidhani utaingia box and here you are.
Si nilikuwa namsoma, you have to learn someone. Man, nimetoka Kisii. Eh, siwezi kuja tu fuani ingie tu kwa relationship za Nairobi. Now you know people, our parents have that perspective that Nairobi is one big bedroom.
And how do you think right now? Is it a big bedroom?
No, because I haven't ever had any other person apart from him.
Experience the other side of the rooms. Is your first.
Yes.
Hey. Hey. Hey.
And probably my last.
Which God do you guys worship now? Ni Mungu gani? Oh, unaomba kama
Ni Mungu tu, tuseme ni
But
uko uchi ama unaomba aje?
maombi ya Mungu, ni maombi ya Mungu. Si unaamka tu unasema Mungu, siku ya leo nitangulie, amen, si ndio?
we are the 2%, the 2%, ako ka 2% yenye umesema
Kadogo tu kale.
You are fast.
ni sisi, yeah.
Na tena ukapata nao mtoto.
Imagine
Ai,
Very beautiful baby boy.
Bible boy.
hey.
Six, six, seven.
You are blessed bro. She's a pretty girl.
Thank you.
Lakini Nairobi is a one big bedroom.
Ah, sisi tuko sawa.
Na tunasemanga msichana mrembo ni kama shamba la miwa.
Aya. What are you trying to say?
In the middle of a public school.
Me, I very much honor loyalty.
Is not only the farmer who sees it.
Loyalty over everything.
No, you know, you may choose to be loyal. Hiyo inaeleweka, but temptations ni mingi. Anytime huyu jamaa atakugwaruza kidogo. Unajua hapa ukiitwa ati nini uko tu yes ma, yes babe. Nipanguzie mguu unapanguza. Ukimess kidogo ndugu yangu.
I don't think so.
We know Nairobi.
Marriage has ups and downs.
We know Nairobi mami.
Hizo ni lazima. You just have to be mature, sit down, talk about it and solve it. Simple. That's how tumesurvive paka sahi, kutoka first year paka sahi.
Big boys are out here. Big boys are out here and they don't joke.
I don't want them big boys. I'm comfortable with mine.
Bado ako young kwa love, don't worry.
Ah, mtoto jamani, tushaleta kam child.
Big boy.
Eh?
Mchild ni birthday yake ama ni how old?
Ako 7 months.
So, bado bro.
Ah, why you guy?
Bado mchuano.
Kwani who hurt you?
Ananyonyesha.
Who hurt you?
Not too hard me. Mchuano bado iko pale inaitwa bado. Bado they are warming the drums.
Ah, no.
Unaona zile drums za kupiga hivi? Iko na stage kabla ipigwe inawarmiwa kwanza. Kisha warmiwa.
Who hurt you?
Not what I've seen.
Mm-mm. Tell us. You can open up.
I used to have a certain lady. Sijui there is a certain lady who hurt me sana.
No maana uko na hiyo perspective basi.
No.
You should really change it.
Actually hakuni hurt. She taught me the street. She taught me. Hata yeye nilimchase for about 3 months.
Hey, three ni kidogo.
The longer you chase, the closer you are to heartbreak at times. Nikuulize mkubwa. Today you realize huyo mtoto si wako. Utajinyonga?
Eh.
Just to be clear ni wake.
I'm just asking.
Like, yeah.
Kwanza tukaribie hivi niwaone vizuri. Nimeona amejificha kwa kona nipatie jibu.
Eh, kwa kona.
Kuja nyuma kidogo hapo. Ukirealize huyo mtoto si wako. No, because it happens.
Hey.
Unajua hii channel nilikwambia si we discuss raw things, how they happen, how it happens with real couples kama nyinyi wenye mko na mtoto. And these things you don't want to discuss, but us tunaileta. Because tuko hadi na DNA machine kwa bag hapo sahi.
Ah, no problem.
Ukisema ngwe tunaichukua.
Ngwe, ngwe, ngwe. Do it. I'm very, very, very.
Kwanza watu confident kama nyinyi ndio tunadeal nayo, but it's okay.
Ah, mwambie.
Ukinotice mtoto si wako mkubwa.
Eh, hata sijui nitafanya nini. Ui, he, he, he.
Ni wako, ni wako.
Eh, eh. And the way tumetoka mbali 5 years now.
Sijali, ni wako.
Eh, bado.
But Fresh, usha
5 years.
We ni hater walai.
confuse fresh, ushasema nimetoka.
We ni hater.
5 years.
You're a hater.
Kwanza aligraduate akiwa na two in one.
Oh, I graduated with the pregnancy.
So instead of going, you are watu wamechanga huko Kisii uende usome. Wewe umetoka tu Kisii, the best you could give your parents ni nini?
Si nilirudi na zawadi na certificate na mtoto na mjukuu.
Kitu ungerudisha Kisii ni watoto, si ndio?
Lazima upeleke baraka bana.
But have you introduced her to the parents? Are they aware? Do they know her?
Yeah.
Do both parents know?
All the families are aware. Her parents knows me.
Mhm. Are they supportive?
Very supportive.
They good?
They're good.
Were you received well?
Very well.
Do you enjoy them? Their side, are they good?
I enjoy them. They're very good.
Hii side wamekuchukua jamaa?
Yeah, they are good.
Kisii.
Wako poa sana.
Mm.
Wako poa kabisa. Nishaenda kutembea huko.
Ulifika Kisii ulipatiwa ndizi,
Nilifika Kisii bwana, nikapewa ndizi na matoke hizo
Bana. We call them matoke. Yeah.
miwa.
zote, miwa yote nilikuja nayo
Miwa kwa wingi, yeah.
Mm. So every other thing was cool.
nikapeleka home. Yeah, everything like all the families wanajua we are living like husband and wife.
And this is now the real love. Mother's Day, did you give her a special treat?
Of course.
In fact, shika hii because hii month yote tumededicatea mothers. She's a mother and she has made you a father.
Yeah.
Weka hii, tell her something sweet. Hata sitaki kusikia. Simama hapa our Kisii girl. Hata mimi ni Mkisii. So ni waho.
Gaki gaki. Ebu tell me a message.
What can I tell you? Actually, I love you. I really love you.
Love you too.
Thank you. And I'm planning to go very far with you.
Amen to that.
Yeah. May God just guide us. Tuishi vizuri kabisa kama bibi na bwana, like the way people just live.
Kwani full skirt bwana. Hey, hii vibe kidogo tu ama nawaharibia.
Nini?
Oh, okay, endeleeni.
Nini? Ah.
Endeleeni basi. Mlipe mkimaliza.
Ah, ah, tushamaliza kuja.
Ushaharibu, rudi tu. Nilikuwa nataka kusikia nini, lakini ushaharibu.
Tushamaliza.
Hamwezi
Ataniambilia kwa nyumba.
Tushamaliza, tushamaliza.
pendana ovyo ovyo na mimi mwenyewe sina mtu mnataka.
Nimekwambia you're a hater.
You have a sister.
Si nasumua.
Yes, I do.
Mdogo mkubwa?
Mdogo. I'm a firstborn.
How old?
She's 18.
18 ametosha huyo.
Ah, ah, huyo wewe na hiyo perspective yako.
Kilugha yetu amekomaa.
Kwa Wakisii tunasema yaya.
Ah, huyu amekomaa.
Hapana. Hiyo perspective you will heartbreak my sister.
Si 18 ni msichana amekomaa.
No way. Hell no. Hapana.
Sasa Mkisii mwenzako ameconfirm huyu amekomaa.
Hapana, nimekataa.
What if? Acha niangalie kitu. I just want to be honest. Mi upendanga mmesema, do you ever believe mtai separate one day in life? The two of you.
No.
Do you think there's a time utasema enough is enough, it's over?
I don't think.
Do you believe this relationship is still death do you apart?
Unless he cheats.
Unless he cheats.
That's it. I don't like.
Sio time ulikuwa campus alikuwa na cheat and you were there.
Oh, no, he wasn't.
How did you?
He wasn't.
Ulikuwa?
Ah, ulikuwa.
Wewe ulikuwa na yeye na wewe ulikuwa unakula KDF kwa hostel.
Si nilikuwa. Ah, ah, we, nilikuwa naenda kwa hiyo bed sitter yake tunakaa pamoja tunakula hiyo KDF na turungi.
Do you know when you are leaving how many people are eating the same KDF?
Hapana, I'm very sure there were not people.
Akicheat wezi nini? I've just met a certain couple wakisema bwana akicheat anaweza mforgive juu ametoana mbali.
Ah, ah. Hapana. No. I can't.
You can forgive cheating?
No. Sitaki kabisa. I hate cheating. Mi hata nachukia uongo tangu nikuwe mtoto. So ukikuja uni cheat inamaanisha I have this quote that wanasemanga if your husband or your spouse chooses to have a second person, let him go with the second person because you were not enough for him. You were never enough. That's why akaenda for the second option. So there is no way naweza baki na hiyo akili nikijua alienda akacheat na msee na ati nimrudishe tukuwe na yeye. Nitakuwa tu labda what will make him not do it again.
Na mimi pia niko na quote fulani inaendaga kwa mind yangu that saa zingine pia man cannot survive on bread alone.
Sasa unataka kusema mi I'm not like I'm not I'm only mimi ni zote, niko na zote, Blue Band, Jam, peanut, zote.
Saa zingine unataka hata unataka blue band, unajua hata kuku.
That's why tumekuwa na yeye tangu nikuwe first year mpaka vile nimegraduate.
In fact, I'm interested in seeing your phone, niangalie how men wenye wanakukatia na wa turn down. We see if you know.
I don't have men in my DM.
Weka password bana, tuogopi bana, ututishi bana.
I don't have men.
No, weka password.
Ai. Ndio.
Kwanza nikipata na cheat na jump hivi mguu mbili nafurahia bro, nafurahia.
So meaning you are a hater.
I'm not a hater, I'm just a happy person.
Eh.
I always tell people Kazi ya daktari ni gani?
But anyway. Si ni kutibu wagonjwa.
Mtu asipokuwa mgonjwa, daktari atalisha aje watoto wake?
So wewe kazi yako ni
Kazi ya mtu wa morgue ni gani?
Kuda preparing the
Mm.
Na ndiye
dead.
Dead.
analipwa kama hakuna the dead that month atapata salary, si ndio?
So what is your work?
My work is nikinotice tu mmoja wenu amecheat na jump, yani cause now everyone love udaku.
Is tarnishing? Mkweli.
Si unapenda udaku?
Okay, mi spendi, but people love
Udaku is sweet.
Mhm.
udaku.
Like ukigongewa I become very happy because ni nyinyi mnapendana.
Hey, hey.
Mi pia nishaigongewa nika move on. Now I'm looking for followers.
So unataka kuheal through us.
Oh, okay.
Exactly. Shika hii.
Mimi ndo nishike ama?
Ni analyze haya sasa. Nishikie mic.
Nashika hii. Okay.
Nipigeni Tomo Shine, nimewachia mic. Mimi nichambue hii.
Mm. Chambua, chambua.
Bro, unaamini unaweza gongewa ama huwezi gongewa?
Ah, mi siwezi gongewa.
Acha nikushikie. Sema vizuri.
Siwezi gongewa.
Bas.
Mi najiamini kazi naye na perform mbaya sana.
Umejiamini, unafanya kazi safi. Hadi ana vibrate, ana shake, anasema bas.
Hey!
Hey, is that allowed on your channel?
Venye inafaa.
Hey, everything is allowed.
Hey,
Anything hapa it's raw.
Oh, okay.
Niko jamaa amesema anapiga kazi.
mwanaume ni kuperform bana, usigongewe huko nje.
Usiwahi dhani ni you may think una perform, kumbe you're doing nothing. Ngoja tu ile siku hey, that's no, I used to think I perform.
Mbona kuna mbona unasema hivyo? Kwani umeshaigongewa? Ah,
Not until tuliachana nilitusiwa sana. Hata hakuna kitu nafanya. Sijui 2 minute man.
Oh.
Na me I thought 2 minutes ni too much.
30 seconds.
So you see, you're the problem.
I thought I was overdoing. Kumbe ni sawa tu.
You are the problem.
So let me look for my fellow problems.
Okay.
Sasa ni run, I'm running it kwa engine. Kuna vile tunairun kwa engine then una wait. Sasa hivi unaweza warm up.
Oh, see, like unaingia WhatsApp unaangalia.
Ah, don't worry.
Oh.
Ukishaenda kwa daktari unamwambia vile anafaa kukuinject.
Ah, sawa.
Una chill.
Mi naonanga mtu anaingia WhatsApp, sijui ana scroll ama.
Hiyo ni yenu. Hiyo ni nyinyi mnaonanga yenu.
Oh. Okay.
Sasa ni yangu. Bro,
Mhm.
Oh.
mbona una sweat tu hiyo side?
Ah, wapi? Mi si sweat.
Ana sweat wapi? Ako sawa.
Na sweat wapi? Mi niko fiti.
Sasa sweat time ya baridi hivi hiyo.
Ah, baridi gani?
Then tuna
Hmm? Hii ni Nairobi. Mbona umenyamaza?
Sina ngoja scroll amalize anipee.
nakukauntia.
Juu naona tu akifanya hivi, akifanya hivi.
Your lady has 612 threads deleted, 84 messages deleted, but 612 threads.
612 threads deleted.
I want to assume simu inajaa ukidelete messages, true or false?
Yeah, si unajua kuna vitu zingine zenye unafaa tu kudelete kama messages mingi.
When I notice ziko mingi if I just use search engines. And in Nairobi, in our dictionary in Nairobi, we always start with the first word, first heavy word yenye ina hurt mwanaume. We
Deleted messages. You check on deleted messages.
don't worry. Words. Tunaanza na the word horny. Has she ever used the word horny?
The fuck? Damn.
Do you think you've ever used such a word? We ask.
To him, yeah.
Yeah.
How have you saved him?
Nimemsave aje?
Unaona hata amesahau vile amekusave.
Eh, unasahau hata maybe hajanisave.
That's hivyo ni ground, hivyo ni ground.
Hajanisave.
That's how ground iko.
Hapana, ni juu. Like I think no,
Maybe
Usijam, hivyo ni ground iko.
I didn't expect that question. I didn't expect.
Basi now you've expected it and you've got it. Umemsave aje?
Nimemsave ka babe.
Babe. Bro, do you think umeseviwa kama babe?
Mhm. Yeah.
What's your English name? English name.
My English name John.
John. Good. Come to men's conference first.
Mbona mnaenda kando na simu?
We have a bone to chew with him.
Why are you leaving me in the dark?
Valentine's ulikuwa wapi?
Eh, nilikuwa na yeye.
Na, ay, hey, my friend. Nyinyi ndio mna boycott men's conference.
Yes, ulikuwa na yeye.
Nilikuwa na yeye nikamwacha.
Mtakufa vibaya. 1 minute. I want to give him advice.
Peke yako.
It's a man to man talk.
Kwani mbona mwezi kasema nikiwa si I'm the wife?
Ah, tunarudi like
No, this is advice ya mtu mwenye anaweza kojoa kama amesimama kwa wall.
Like advice ya nini?
Man to man. Don't
maybe anataka kunipatia nini ya kwenda mayo kwenda juu.
no, wisdom tu. Hii marriage inataka a lot of wisdom to run it. Bro, mimi nimetafuta honi.
Yeah.
Na nataka usome tu na mimi.
Aha.
Ah, tuko tu hapo, usikuwe worried. Yo man, kofiti mbaya. Acha tu nisimame na hapa sinisumbue mkubwa. Mkubwa, acha nisimame na hapa. Unaona the word horny kwa nani? Soma tu hiyo jina.
Eh, nimeona uko hodi kwa Peter Westlands.
Thank you. Ni horny umeona?
Yeah.
Na ni yeye ameandika. Ameandika aje? I have arrived home safe. Thanks for the good sex. I woke up actually horny and it served me right.
Next time I will come alone. We don't get distracted by the baby. I understand he's so dramatic like his useless dad. Hiyo ni line. Sasa tuanze.
Eh.
Asalamu alaikum. Uko salama? Haya. Sisi tu that is your wife, si mimi. Ndio maana nimekuita men's conference. So hii nikae nayo hapa. Huwa mimi.
Hey, hey, hey.
Hapa ni moto bro. Acha tuanze.
Peter Westlands.
Tulia tuanze masomo. Unajua Peter huyu?
No, I don't have even a friend mwenye anaitwa Peter.
Hello. Aya, tuanze. Hello, this is Chantel. You told me to text you before, no? Jamaa akasema got it. By the way, you were telling me something about your son. Akasema I understand. Hey. Hey, hebu tuangalie, tuanze. Hello, this is Chantel. You told me to text you before, no? I got it. By the way, you are telling me something about your son. So umeona ni yeye ametext huyo jamaa. Akasema nini? Yes, it's been a very painful journey with him. That's why I'm so desperate for this job abroad. A lot has happened. Okay, to cut long story short, I was thrown out of their house by in-laws when I was 6 months pregnant, and we had gone for it when we had gone for introduction. It was so painful that I had to borrow fare from a stranger to return to Nairobi. Even when I delivered, things were tough, and I have been struggling on my own just to ensure things run smooth. Don't judge me. That's why we smashed. I'm in dating site to find opportunity. I'm not a prostitute. It's just that I have no other means to survive. I've graduated and there are no jobs. Sikia kitu bibi yake anasema. Jamaa akasema I understand and I have to admit that you are sexy too. You made my day and I love your spirit of hard work. I have a hotel in Finland, and if you are okay with working there as a waitress, then we can work on a plan. If you are okay flying with your son, I can take care of both of you. I also lost my wife decades ago, and my sons are now big boys, one in France and the other one in Germany. Bibi yake akasema imagine I'm okay. Where life has placed me, I'm even okay and ready anytime. Kuulizwa, do you have passports? Akasema no. We can start then from there. Akasema give me a call later, we shall organize. Ati okay love. Hiyo ilikuwa 20th April. Wana call calls.
20th April.
These are calls ni mtu amemeet last month probably.
April.
24th April, ati can you come to Westgate? Bibi yake akasema definitely. At what time? Ati now. Nikamuuliza can I come with the kid? Akasema yeah, no problem. Akatumiwa pin. Si unaona? Tuone. Ilisha expire, hatuwezi ona. Ati on my way. Calls ati I have arrived home safe. Thanks for the good sex. I woke up actually horny and it served me right.
Fuck.
Next time I will come alone. We don't get distracted by the baby. I understand it's so dramatic like he's useless dad. Bro, you're very useless hapo. Ati that's nice.
Hey.
If it was not for the distraction, by the way, it was fantastic. When you get time, send me nudes in your hottest poses. Bibi yake akasema I will be fight.
Hey, fuck.
Hey, hii hata sitakuwa na nudes. Angalia tu.
Akamtumia hadi nudes. What the fuck?
Ndizo hizo, ndizo hizo, ndizo hizo, ndizo. Mimi sitaki kuonana na hizo ati I will set you the position, this position next time.
Sawa.
I can't wait. Calls, 28 calls, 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 calls. Hapa pia bado amemtumia news May 5th May ni last week but one.
Stima, last week.
Jamaa akasema I was to go to meet a friend but I have now changed my mind. I need you here today. I have sent you something to take Uber up. Come with your son. Ati on my way. Calls. Tafute calls, call, hizo waongee. Aya, today I will be there. Bibi yake amemwambia I will be there by 2 p.m. See you sweetheart.
See you, sweetheart.
Ndugu ni fellow take heart bro. Ni Kanairo bro, Kanairo. We are just sharing one two. I hope we are not wet.
Nimekaa sana leo. Nimemaliza. So is it a wrap? Can we go?
You are free to go, mimi niko sawa.
Oh, okay. Imeisha?
I'm done with my part. Anyone can go.
Can we go?
Imeisha, imeisha.
Oh.
Okay, tunaenda.
So mtu anasema thank you for watching. Au hivyo tu.
Go tell them to subscribe, they share.
Thank you for watching and make sure you
No, thank you. Wait.
subscribe.
Subscribe. Wait. Who is Peter? From Westlands. Peter Westlands.
Peter ni beshte yangu. He's a good friend of mine. I think we start, yeah.
Best yako.
He's a good friend.
Mbona?
A friend. A friend, eh?
Mimi your friend.
Just a friend. A friend. Bishta yako, a friend.
What were you doing with my phone, by the way?
Peter, a friend. Nothing. I was doing nothing with your phone. Ndio nimeuliza who is Peter.
Si ndo nakwambia he's a good friend of mine.
So ulikuwa umedelete all messages. Ukidhani messages we can't recover them zirudi kwa simu, si ndio?
Where is this coming from? Sielewi.
Wait.
Aweke password ajione.
So advice ilikuwa kwa simu yangu ama?
Weka password, jione hizo message.
What are those?
Jione hizo message.
Okay.
Peter is just a friend to you. Peter ni rafiki, just a normal friend.
So when you took my husband to give him some advice, you went and wait, we went and perused through my phone.
No, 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 no. You're talking to me. You're talking to me.
So,
Peter, Peter, Peter from Westlands.
Mi usini blame, the phone is yours. I don't know Peter. I'm not part of Peter.
This is someone like
I've never been on dating site. Mimi sijui.
it's okay, boss. Peter, Peter, just Peter. Eh? A person umemtumia hadi nudes. You sending him your nudes. Ile siku nikikusindikiza ukisema unaenda UoN kuangalia nini kwa apply masters. Si ndio the same day umeenda kwa Peter? Ziko kwa hiyo simu ama ziko messages?
Me, the last time I gave out this phone, they were not there. Hazikuwa. Mi sikuwa nime.
Hazikuwa.
Wewe ulikuwa umeziona? Wewe ulikuwa umeziona?
Ah, so to mimi nimeziweka hizo messages. Ni mimi nimeziweka hizo message. That you have been cheating on me.
Usini point. Don't point me, please.
You have been cheating on me, right?
Do not. Unataka cause drama kwani kwa hapa mbele ya watu?
You have been cheating on me. No, no drama.
Why are you shouting then?
I'm not shouting.
Ehe, mbona unani point point ukipiga kelele?
Na shout. Okay, if I shout, I have that right to shout.
Mimi usinishautie mbele ya watu because this is content.
Now, come on, wait.
Look at the cameras there. Unataka kupeana content.
Nothing like I don't care if it's content. Mi sitaki kujua mambo ya content.
Si content, ni wewe uko na
Ah ah, please. I
Siko hapa kwa
Peter.
am talking to my husband, sikuongeleshi.
content. Siko hapa kwa content.
Please. Hata actually you should not be here.
No, achana na huyu. No.
He should not be here. Why is he involved in this?
Bro.
Si atoke aende.
Udem.
Mi hata niko kwangu tu, ni nyinyi hamko.
Sikia, acha nikuelezee. Since to meet naye hivyo.
So now you're involving a third party in our situations.
No, I'm not involving at that part.
Jumi sielewi. This is a total stranger.
Do like acha ni
Ananidanga. Why did you lie to me that unaenda kumpea sijui advice huko?
How did I lie to you?
Then kumbe you were going to peruse
Si ni advice nimempatia?
Okay,
my phone.
No.
ulisema you are not cheating on me and you have never cheated.
Mi nimempatia advice.
Advice gani na umeenda kuperuse simu yangu?
I'm not Peter. I don't live in Westlands.
Ulienda kwa Peter with my kid, with my son, a 7 months old son. Mkaenda kufuck naye mtoto akiona.
Ni madhara. That's bullshit.
Uh-uh. What?
No, wait, wait, wait.
Bro, why is he here in the first place?
No, no, leave him.
Usinishika.
Wait, wait, wait.
Why is he talking? Uko involved aje kwa hii maneno? I thought this was a platform yenye sijui unaenda unasema sijui oh relationship yada yada, and now you're interfering in my business.
Achana naye, achana naye. No. Which Okay, talk, talk, talk. Ongea. Ongea, ongea. Your business.
No, have you not cheated?
Which business?
Let's be honest.
Okay, how is that any of your concern?
Have you not
I don't understand why he's here in the first place.
fucked with Peter?
Ungekuwa msee mature, we would have gone and talked.
Ah, okay, I'm not mature.
But now you're involving cameras and this stranger.
Mature, mature, mature. Which cameras? Tukikutana tulijua tutakutana na vitu kama hizi kwa simu yako. Si wewe ndio umesema you have never cheated on me and you never cheat.
You said you are not forgiving cheating.
Bro, I don't want to hear you talking.
Sawa.
No, no.
Hey.
Mi nimenyamaza basi.
So all this time nimekuwa na wewe, ni umekuwa ukinifanyia, si ndio?
Let me tell you, I'll not give this guy, I will not give this nigger some content.
All this time nimekuwa na no, stop this guy, which nigga? No, no.
Guy, guy, usinishike.
Nitakushika, nitakushika.
Don't touch, we, usinishike, don't touch me.
No. No.
Unataka kunipiga mbele ya watu?
All this time umekuwa ukilala na yeye, si ndio?
Do you want, unataka kunipiga nini?
Mimi hata unipati content, mimi niko sawa.
Don't say, usijaribu kusema mambo ya kupiga.
Okay, then cut the cameras.
Because you know me, you know me, right? You know me.
Kamera iko off.
Haiko off. Okay, niende hapo niangalie kamera.
Unajuaje? Angalia tu.
Cut the fucking cameras.
Stop the camera, the camera, the camera ni Peter.
Usinishike. Don't touch me.
Peter.
Imaanishi unafaa kuni disrespect mbele ya watu.
Peter. Mwenye unalala na yeye, mwenye unalala na yeye.
You are giving this guy content to post.
Peter.
Na uoni.
You are just a hoe. We ni malaya. We ni malaya.
That does not mean you insult me.
Yani even unaingia kwa social media sites unatafuta mbaba huko someone
Don't you dare insult me. Usini insult. That does not give you the right. Ni nini? I thought ulikuwa umesonga. Ni nini?
Nimenyamaza oh.
We Chantel,
Sitaki drama oh.
I'm not giving this guy content. So kama una expect niongee, mimi siongee.
Oh, so ni content.
Hakuna kitu naongea.
Hapa ni content, si ndio?
Eh, juu ni content. Wewe uone ako na mic.
Ni content. Leta hii simu kama ni content.
Don't touch my phone. Usishike simu yangu.
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu kama ni content.
Don't fucking touch my phone again.
Bro, hata hakuna.
Don't point me. Don't point me.
Don't touch my phone. Umesikia?
Okay, fine.
The fuck? Unataka kunipiga mbele ya watu?
Okay. Okay, fine.
Wewe, don't dare touch my phone again.
Fine.
As I was saying, hakuna kitu naongea mbele ya cameras because this is content.
Oh, content, content.
This is his thing.
Eh?
And if you are sensible utaona.
So this content, I'm the one who organized, eh?
We were doing okay. Tulikuwa tunatembea until this guy akatu approach.
And then, haya, kwa approach, what did you say? So ulisema you don't forgive cheating. So I should forgive, eh? I should forgive cheating.
I've not said that.
You're just a stupid woman.
I'm not giving, I'm not, by the way, hakuna kitu nasema mbele ya cameras unless they cut that camera off.
Aho. Aho.
This nigga atoke hapa aende, toka hapa uende.
Basi iko off, sema kitu. Ah, tumekati basi.
Toka uende, niongee na yeye.
Nani aende? Aendi mahali, aendi mahali, aendi
Si mimi niko home. Mi
Eh, basi mi naweza
mahali. Ni sisi tumeacha.
niko kwangu.
enda, naweza wacha hapa juu inakaa unataka, si ndo bibi yako?
Uende, okay, uende unaenda wapi?
He's your wife, right?
Unaenda wapi? Kwa nani?
Sasa si basi ukae hapo uongee na yeye because why are you
Okay, going where?
I'm not.
Unaenda wapi?
involving him?
Unaenda wapi?
Atoke aende, we talk.
Unaenda kwa wapi? Kwa nyumba ya nani?
Atoke aende, I'll explain myself.
Umeniita, just I don't
Sa nitoke kwangu.
Basi mi naweza wacha niende.
exist.
Ni
Tuende tu.
Naweza toka mi niende.
sawa mimi.
I can as well leave.
Uende, unaenda wapi? Enda na usijaribu usikuje kwa nyumba. And for your kid.
My kid is there.
Yeah, I'm going to take that kid, nampeleka kwetu.
Yeah, my kid is there. So
Kwetu.
utamnyonyesha? Unaweza mnyonyesha?
Don't usijali, nampeleka kwetu. And if ukitaka kumuona, make sure I'll call your parents, I call my parents.
Nowhere, you're going nowhere with my kid.
Tunaongea hii mambo kwa meza. You explain to them who is Peter Westlands, the one mwenye umekuwa ukitumia nudes, si ndio?
Umeenda kureport kwa mami. Unaenda kureport kwa mami. Unaenda go and say report kwa mami.
Naenda kuripoti kwa oh, to you it's funny, eh? To you it's funny, right? To you it's funny.
Usini point.
Chantel, to you it's funny.
Don't point me.
You're just, I told you, you are just a prostitute.
Unataka kunipiga?
Fuck.
Do you want to beat me up or what? Give him content because that is what he wants. Give him the fucking content.
Okay, talk.
Juu ako hapa, unaona hata mic anaekaeka tu hapa ndo tusikike.
No.
Sasa niweke huku nyuma.
Toka uende, just get out uende
See,
Nitoke kwangu.
because uende umekosa hizi vitu.
Mi niko kwangu.
Toka hapa uende. Si you can go uende ukae pale kwani?
amekosa.
Mi kwangu nakanga place iko na shade.
Shut up, shut up.
Hii ni geti yangu. Hata nililipa rent hapa last month.
Why unaingilia aje huyu? Unaingilia aje huyu? Huyu anaingilia aje kwa mambo ya Peter?
Kwani we mbona basi unataka kumuinvolve?
Anaingilia wapi?
Mbona unataka kumuinvolve kwa mambo yetu?
No, why are you not talking about Peter? Mbona uongelee mambo ya Peter? Mambo yako na Peter.
Nimekwambia I will explain everything as long as they cut the fucking cameras.
Who you sleep to? We are not explain it now, explain it now.
Kata kamera niongee.
Ana
Hakuna mambo ya kamera,
Ai.
protect Peter, ana protect Peter.
hakuna mambo ya kamera hapa. Hakuna mambo ya kamera, sawa?
Aya basi. Do what you want because me hakuna kitu nasema.
Who is Peter?
I'm not talking when the cameras are on.
Oh, so
Hata
There's no way I'm talking.
the way he was just saying, Peter is just a normal friend.
Like I said, sijui ni okay, niongee Kiswahili. Simpati huyu mtu content bana, simpi content.
Umemwambia, oh, okay, umemwambia like I don't exist. Nilikufukuza, ulikuja, ulikuwa home ushago, nikakunyima fare. Sijui ya kurudi Nairobi ukateseka. When was that? Umeteswa, ushaifukuzwa kwetu? Ushaifukuzwa? Anza mimi, ushaifukuzwa?
Unaniangalia nini?
sasa acha nimwangalie.
I'm talking to you.
Ah ah, wewe don't touch me.
Ushaifukuzwa? Ushaifukuzwa?
Bro, unataka kunipiga?
No. Ushaifukuzwa?
Unataka kunipiga mimi?
Ushaifukuzwa? Shut.
Ah, mkubwa
Unataka kunipiga?
Wait.
mwache tu asikuwe dramatic tu tublemiwe.
We.
Huyu ni dramatic.
Unataka kunipiga?
Okay, fine.
The fuck?
Wait.
Mamangu hajai nipiga, unataka kunipiga?
Okay, fine.
Eh.
Achana na yeye mkubwa.
Do this.
Huyu ashapenda Peter huyu.
Umesema unataka kwenda Finland, eh?
Enda Finland.
Unaenda Finland with Peter, eh?
This guy.
Finland na Peter. Ako na hoteli huko, si ndio? Unaenda kaa pale kama unaenda utaenda.
Eh, nitaenda. Nikitaka kwenda, nitaenda.
Ah, enda.
At least yeye hajanipiga.
Oh, so mimi nimekupiga.
You want to beat me up.
Nimekupiga. What shows?
So it seems umeniumiza mkono.
Eh?
My arm is hurting right now.
Haya, nimekupiga. Okay, fine. Nimekupiga, si ndio?
Eh.
Nimekupiga. Go. Go. Do anything. Chukua, lakini ambayo story na mtoi, sahau nayo. Sahau nayo.
Wherever I'm going, my kid is following me.
Sahau nayo. Try me.
Sasa ni utafanya utanipiga?
Try me.
Juu hiyo ndio inakaa unataka kunipiga sana.
Unapumbazwa hapo nje na watu.
Sababu ulikuwa umenyenyekea,
Which proves, wait, nikuulize
Mkubwa,
oh, sasa unataka kunipiga.
swali.
achana tu naye, achana naye.
Ah.
And you, what are you still doing here?
Achana naye. Si mimi niko kwa gate yangu, mimi nalipa rent hapa. Mimi nafaa nikuulize what are you still doing here?
Yeah, by the way, what am I still doing here?
Fanya aje?
Fuck off
Fanya aje?
Yeah, thank you.
man, hata niende, hata sijui nini nafanya hapa.
Ishia.
Fanya aje mpaka saa ngapi?
Nonsense.
Baki na huyo, oa huyo.
Wacha tuone, wacha tuone. Haya, enda utuone unaenda kwa nyumba ya nani?
Muoane. Marry each other and fuck off, man.
See you in Finland. Nitafutie kazi ya waiter. Acha.
Tuone unaenda kuingia kwa nyumba ya nani?